Kwa majina naitwa Fulgence Jeremia Zanzala, natoka kijiji cha Ilasilo, kata ya Galula, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Kama tulivyokwisha kutoka kuangalia utengenezaji wa mbolea ya maji ya samadi, hapa pia tunataka kuelezea utengenezaji wa mbolea ya aina ya BOKASHI. Ni mbolea ambayo ni ya asili na inatengenezwa kwa kutumia malighafi ambazo tunazo kwenye vijiji ambavyo tunatoka. Mbolea ya BOKASHI ni mbolea ambayo ina malighafi zifuatazo au vitu ambavyo unaweza kutumia kutengeneza. Moja ni pumba, lakini pili ni samadi, tatu ni sukari, nne amila. Kwenye vipimo nimesahau pia udongo, hatuwezi kuacha pia udongo. Kwenye vipimo inategemeana na wewe ambavyo unahitaji kiwango chako na kiwango chako cha mbolea ambayo unakwenda kutumia kwenye eneo lako. Lakini hii tulioiandaa sisi tumetumia mifuko 7 ya samadi, mifuko 7 ya samadi, lakini udongo pia mifuko 7, pumba pia tumetumia pumba za mpunga mifuko 7. Amila ni gramu 500 au pakiti moja na sukari mifuko 2. Namna ya kuiandaa hii BOKASHI, unaanza kwa kuweka pumba zako chini, yani pumba za mpunga chini. Baada ya hapo unakwenda kuchanganya au kunyunyizia kidogo mchanganyiko wa maji yako ambayo unakuwa umechanganya kwenye lita 5 za maji, mchanganyiko wa sukari pamoja na amila. Unanyunyizia kwa kiwango kidogo juu ya pumba zako. Baada ya hapo unaweka juu yake samadi. Unaendelea hivyo hivyo kunyunyizia maji yako hayo ambayo umechanganya sukari pamoja na amila. Baada ya hapo unaweka udongo juu yake. Pia kwenye udongo unanyunyizia pia ule mchanganyiko wako wa sukari na amila. Unaweza pia kuweka juu, baada ya kuweka udongo unaweza ukaweka jivu, japo ni kwa kiasi kidogo. Baada ya hapo ya kumaliza hivyo, unaanza kuichanganya ukitumia zaidi maji ili mchanganyiko huu ulowane vizuri. Kwa hiyo unakuwa unatumia maji huku unachanganya mfano wa zege. Kwa wale ambao wameshuhudia mara nyingi zege unapochanganya ni mfumo ule unachanganya, lakini hakikisha udongo wako au mchanganyiko wako unalowana vizuri. Kwa mfano huu kama unavyoona, udongo wetu pamoja na mchanganyiko wetu umelowana vizuri. Kwa hiyo hapa hii ni mbolea ya aina ya BOKASHI. Utakuwa unachanganya kila siku. Unafanya hivi mchanganyiko huu huku kutumia kulowanisha na maji kila siku kwa siku 14. Baada ya siku 14 mbolea yako itakuwa tayari kwa matumizi. Lakini nataka kueleza kidogo faida ya mbolea hii. Cha kwanza kabisa inaepusha gharama. Gharama za kununua mbolea ya viwandani na mbolea na uandaaji wa mbolea hii ni mdogo sana. Mfano, malighafi nyingi ambazo ziko hapa ni zile ambazo zinatokana na vitu tulivyo navyo kwenye mazingira yetu. Mfano samadi. Samadi tunayo, mfano sisi watu ambao tunatoka mikoa ya kusini tuna samadi ambayo tuna ng'ombe zetu. Kwa hiyo ni swala kuchota tu samadi na kuileta na kuitengeneza. Lakini pumba tunazo nyingi tu. Mfano za mpunga tunalima wenyewe mpunga, Kwa hiyo ni kuchukua mpunga, zile pumba na kuzileta, lakini udongo pia tunao udongo mzuri ambao tuweza kuutumia. Gharama ni kidogo sana. Mfano wa mila ambayo ni shilingi 5,000 kwa hizo gramu 500. Sukari mifuko miwili ambayo ni kilogramu moja moja shilingi 3,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo mifuko miwili ni shilingi 6,000. Ukijumlisha unapata kama shilingi 11,000. Tofauti na mbolea ya kiwandani ambayo mtu unaweza ukatumia kwa mfuko mmoja labda gharama ya shilingi 60,000. Lakini faida nyingine ya pili, hii mbolea ya asili ya BOKASHI hii inaweza ikakusaidia kukurudishia thamani ya ardhi yako au kurudisha mbolea iliyokuwa imepotea kwenye udongo wako. Hii inarudisha ile ya viwandani inaendelea kuharibu, ila hii inarudisha. Kwa hiyo ni mbolea ambayo kwa kweli mimi nawashauri wakulima waitumie na itawaletea tija sana na matokeo mazuri kwenye mazao yao.
Na matumizi yake yakoje kwa shamba?
Matumizi yake ni ya kawaida. Mfano kwa kila shimo au shina la mfano mazao ya mahindi unaweka kilo 1 au kiganja, unaweza ukatumia kama hivi nilivyobeba. Kwa sababu tukizungumzia kilo mwingine atasema kilo sijui kilo ikoje, lakini ukibeba hivi nadhani ni kilo 1 unaweka kwenye shina moja. Anze kwa kushukuru. Unavyotuona hivi sisi tumeibuliwa kwanza na shirika la ADP, lakini baada ya kuona utendaji wetu na walivyotupa mafunzo, baadaye TOAM nao wakaona walete kilimo hai, wakatuleta sisi pia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ninawashukuru sana kwa sababu wametuongezea uelewa. Mara ya kwanza tulidhani labda kuendelea kutafuta mbolea za viwandani na nini labda kutatuletea tija, lakini kumbe tulikuwa ni kweli tunafurahia tunapata mazao na nini, lakini kuna madhara ya mtumiaji anayekwenda kutumia bidhaa iliyozalishwa kwa mbolea za viwandani, tofauti na hii mbolea ambayo tumepata mafunzo kutoka hawa wenzetu wa TOAM. Lakini wito wangu sasa kwa hawa wenzetu ambao ni mashirika ya kiraia, mimi niwaombe sana, hii elimu ikishatolewa isibaki tu, waendelee pia kusapoti hata kama yapo mashirika mengine ambayo yataona wenzao wamefika hapa, basi kama kuna namna nyingine ya kuwawezesha hawa wakulima au hawa waliopata elimu au sisi wenyewe ambao tunapata haya mafunzo, basi waendelee kutupa ujuzi zaidi, ili sisi tukipata ujuzi tuwapelekee wakulima ambao walidhani kwa kutumia mbolea za viwandani labda wanaweza kuwa wanafanya vizuri au wanapata manufaa makubwa, kumbe wanaharibu afya zao.
Hapa ninaweza kupata mifuko sio chini ya mifuko 20, ambapo ningeenda kununua mbolea ya viwandani mfuko mmoja ningenunua kuanzia 60,000. Sasa ukipiga mahesabu 60,000 mara 20 ina maana ni hela kubwa, ambapo hapa nimetumia ni gharama ndogo. Pia pamoja kwamba ile mbolea ya viwandani nimetumia gharama kubwa, pia nikipeleka kule shambani nitapata hasara. Hasara yake inakuja hivi: nikishachukua ile mbolea ya viwandani nikishaweka mle mwenye shamba, ina maana nitapoteza rutuba. Wakati hii nimetumia gharama chache, pia ina faida kubwa. Pamoja na kutumia gharama chache, nikipeleka shambani, ina maana shamba langu kama lilikuwa limeshapoteza rutuba, ina maana litakuwa limeniongezea.
Nashukuru shirika la ADP kutuwezesha kwanza kutuunganisha na hii shirika la TOAM. Sambamba na hilo, hii mbolea tulioitengeneza hapa hasa hasa sehemu, yani hasa hasa muda ukifika, yani mvua, yani inasaidia sana sehemu ile ya ukame. Mvua inaweza ikakata, na hii hapa inaweza inatusaidia sana sehemu kukiwa ukame. Kukiwa ukame inasaidia kutunza sana unyevunyevu. Utakuta labda huyu mwingine, yani kuna mashamba jirani, kuna mwingine ambaye hajatumia hii mbolea na mimi niliotumia hii mbolea, hata mazao yale yatakapokuwepo pale yatakuwa tofauti.
Na mimi niliounga mbolea na yule siyoweka mbolea. Kwa hiyo hii hapa inasaidia sana ukame.
Sana shirika la ADP Mbozi kwa kutuletea mafunzo haya. Leo hii niko hapa kwa ajili ya wanakikundi wenzangu. Nimepata faida kutengeneza mbolea hii kwa sababu huko nyuma tulikuwa gizani. Tuna mbolea ya samadi, tuna mazizi, tuna mapumba mengi, tumeshindwa kuyafanyia kazi. Lakini kwa sasa tumepata mwanga. Tumefunzwa tutengeneze hii mbolea. Mbolea hii kwa mazingira ya kwetu tuna matatizo ya ardhi. Mvua ikikata tu mazao yanakuwa mabaya. Lakini kwa sasa tumeanza kuweka mbolea. Mbolea hii inatunza unyevu, haipotezi unyevu.
Naitwa Aaron Buya. Mimi ni bwana shamba, nafanya kazi na shirika la ADP Mbozi na tunafanya kazi katika wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Na hasa tumejikita kufanya kazi katika tarafa ya Songwe, kule wilaya ya Songwe. Katika mradi wetu ambao tunafanya kazi chini ya shirika la ADP Mbozi, kuna mradi ambao tunaushughulikia kule na ambao tunauendeleza, ni mradi unaosema uhakika wa chakula katika kaya, kwa maana kwamba wananchi waweze kuongeza uzalishaji kwenye kaya zao, hasa mazao ya chakula. Kwa maana hiyo tunalenga mazao matatu. Tunahimiza mahindi, maharage na mtama ambavyo ni vyakula vikuu kwa ajili kwa wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo maeneo yale ni maeneo ambayo uzalishaji wa chakula katika ekari moja uko chini sana. Ni wastani wa kwamba tulipofanya ile utafiti wa mwanzo wa awali tumekuta wakulima wanapata gunia 3 za debe 6 6 kwa ekari moja, tofauti na maeneo mengine ambayo mpaka sasa hivi wakulima wanaweza kupata gunia 20 pengine na kuendelea. Kwa hiyo yalikuwa ni maeneo ambayo mara nyingi yanakuwa na upungufu wa chakula. Kwa shirika la ADP Mbozi limeingia pale kufundisha kanuni za kitaalamu namna ya kuzalisha haya mazao waweze kupata kipato kikubwa au wazalishe pakubwa katika ekari moja. Sasa kitu kilichochangia wananchi waweze kuzalisha kiwango kidogo kwa ekari, hawana matumizi ya mbolea. Wanalima, wanapanda na hawatumii mbegu bora. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeingia pale kuhimiza matumizi ya mbolea, matumizi ya mbegu bora na palizi, utunzaji wa shamba. Hivi vitu vitatu vinne, kutunza shamba kwa maana ya palizi iwe zaidi ya moja, kupalilia, kutumia mbolea ambazo tunasisitiza mbolea hizi za asili kuliko zile za viwandani, kwa sababu maeneo yale sio rafiki sana kutumia mbolea za viwandani. Mvua zinakuwa ni chache sana, kwa hiyo zinakatika mapema. Kuna changamoto hiyo, na vile matumizi ya mbegu bora. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo, ndio maana shirika limeteua wakulima ambao tunajua na watakuwa ni wakulima wawezeshaji kwa wenzao, na hawa wakulima ndio tumewaleta kwenye mafunzo haya. Ni wakulima 27 ambao wamekuja kuhudhuria kwenye mafunzo haya pamoja na wataalamu. Tuko wataalamu watatu ambao tumehusika, tumefuatana na hao wakulima kwamba wapate haya mafunzo yanayohusika namna ya kutengeneza hizi mbolea za asili na pengine na dawa za asili kwa ajili ya tiba za magonjwa na wadudu, ambazo tunajua kwa wakulima ni zina gharama ndogo kuliko zile tukihimiza kusisitiza mbolea za viwandani. Zina gharama kubwa, na vile vile tunajali katika mazingira. Mazingira hizi mbolea za asili hizi ambazo tunazihimiza zinatunza mazingira vizuri, ni rafiki hata kwa afya, wadudu, afya ya udongo na wanyama na sisi binadamu. Kwa tumeona maeneo yale kwa sababu wana mifugo mingi na hizi samadi ziko nyingi na hawazitumii. Tukaona basi iwe ni fursa hiyo kwamba tuwalete wajifunze utaalamu namna ya kuandaa hivi vitu ili baadaye na wenyewe waende kuwawezesha wenzao kule kijijini, na wakifanya hivyo Tunaamini wakitumia kwenye mashamba yao vile vile uzalishaji utaongezeka, na kwa kujilinda afya zao vile vile watakuwa wameboreka na mazingira kwa ujumla.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.